Tunaanzia jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Gazeti la Uhuru ni letu, hatuwezi kulikana. Maneno yameandikwa kwenye gazeti letu. Nianze kwa kumuomba radhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kumlisha maneno ambayo hajasemwa. Haya mahojiano yote ukifuatilia hakuna aliposema, yaliandikwa kwenye kichwa cha habari cha gazeti la Uhuru leo. Asubuhi ya leo niliagiza bodi ikutane. Bodi imeshasimamisha viongozi ambao wameonekana kuhusika moja kwa moja kwenye shughuli ya uendeshaji wa gazeti hilo. Wa kwanza mkurugenzi mtendaji Ernest Sungula, wa pili mhariri mtendaji na watatu ni Rashid Zaolo ambao walikuwa msimamizi wa gazeti la leo, na nimeipongeza bodi kwa uamuzi wao mzuri. Bodi imeunda tume ya kuchunguza sababu ya ili kutokea na nimewapongeza pia. Kwa mamlaka yangu nimemsimamisha kuanzia leo mchapaji wa gazeti la Uhuru kwa siku 7, amesema katibu mkuu wa CCM Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo. Chama cha Mapinduzi CCM leo asubuhi kilisema kimesikitishwa na habari iliyoandikwa ukurasa wa mbele ukimnukuu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akisema hatogombea urais 2025. Sina uwezo kuwania urais 2025, kauli ambayo CCM imesema ni ya uongo, kwani Rais Samia hajaongea kitu kama hicho. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Gazeti la Uhuru ni letu, hatuwezi kulikana. Maneno yameandikwa kwenye gazeti letu. Nianze na kumuomba radhi Mheshimiwa Rais wetu kwa kumlisha maneno ambayo hajasema. Mahojiano yote ni ukiyafuatilia, hakuna aliposema, yaliandikwa kwenye kichwa cha habari cha gazeti la Uhuru ile. Huyo ni Chongolo, Daniel Chongolo akisema maneno ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo akisema maneno hayo leo. Na tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imewakuta na kesi ya kujibu vigogo wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA Dickson Maimu na wenzake wanne katika kesi ya kusimamisha serikali ya Tanzania na kuisababishia hasara ya bilioni 1.8. Mbali na Maimu aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa NIDA, mwingine ni meneja biashara wa NIDA Avril Mumbuli, mkurugenzi wa kampuni ya Asta Insurance ya Brokers George Ntalima, mkurugenzi wa sheria Sabina Raymond na Xaveri Kayombo. Katika kesi hiyo uchumi namba 7 ya mwaka 2019 imetajwa leo kwa ajili ya uamuzi mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Richard Chaungu kuona kama washtakiwa wana kesi ya kujibu ama laula. Hakimu Chaungu amesema amepitia ushahidi na vielezo vilivyowasilishwa na mahakama kutoka upande wa mashtaka na ameridhika kwamba washtakiwa wana kesi ya kujibu na wanapaswa kujitetea. Baada ya kusema hayo, mshtakiwa Maimu alisema atakuwa na mashahidi wasiozidi 20 na vielezo visiozidi 10, Mombuli mashahidi 5 na Kayombo mashahidi 5, Ntalima mashahidi 4 na Sabina mashahidi 2 ambapo watajitetea kwa kiapo. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Agosti 25 na 26 mwaka 2021 ambapo itasikilizwa mfululizo. Maimu na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 55 ambapo kuna kuongoza genge la uhalifu, utakatishaji fedha, kuisababishia mamlaka hasara kutoka hati na kutoa hati ya uongo ya matumizi mabaya ya madaraka. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mahakama Kuu Hakimu Mkazi Kisutu imewakuta na kesi ya kujibu vigogo wa mamlaka ya vitambulisho vya NIDA Dickson Maimu na wenzake wanne katika kesi ya kusababishia serikali hasara zaidi ya shilingi bilioni 1.8. Na taarifa kutoka jijini Mbeya, jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia Mabula Joseph mkazi wa Inyala halmashauri ya Mbeya kwa tuhuma za mauaji ya mzazi mwenzake baada ya kukasirishwa na kauli za mwanamke huyo kuwa hataki kuendelea naye katika mahusiano. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei amesema tukio hilo la mauaji lilitokea Agosti 10 mwaka huu katika kata ya Inyala ambapo mtuhumiwa Mabula Joseph mwenye umri wa miaka 31 alikuwa na ugomvi na yeye mzazi mwenzake Jema Mela mwenye umri wa miaka 36 unadhaniwa kuwa ni wivu wa kimapenzi ambapo ulipelekea kutokea kwa mauaji hayo.
Katika eneo hilo lilikutwa panga moja na kopo lenye mabaki ya sumu aliyojaribu kujiua mtuhumiwa baada ya kumuua mwenzake, ingawa hakufanikiwa kujiua. Ni taarifa kutoka jijini Mbeya. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia Mabula Joseph, mkazi wa Inyala, halmashauri ya Mbeya, kwa tuhuma za mauaji ya mzazi mwenzake baada ya kukasirishwa na kauli ya mwanamke huyo kuwa hataki kuendelea naye katika mahusiano. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akutana na kuzungumza na Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLC Profesa Edward Hosea na mwenyekiti wa Chama cha Majaji Mahakimu Wanawake Tanzania TAWJA Jaji Jacqueline Demelo huko Ikulu Chamwino jijini Dodoma leo Agosti 11 mwaka 2021. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLC Profesa Edward Hosea na mwenyekiti wa Chama cha Majaji na Mahakimu Wanawake Tanzania TAWJ Jaji Jacqueline Melo huko Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Eric Hamisi amesema bandari ya Dar es Salaam imevunja rekodi ya kupokea idadi kubwa ya magari 3743 iliyoletwa kwa meli moja kubwa tangu kuanzishwa kwa bandari hiyo. Meli imekuja na magari 3743, kitu ambacho hakijawahi kutokea ndani ya meli moja. Mara ya mwisho rekodi ambayo tunayo ni magari 2600. Rekodi hii sio Dar es Salaam tu, haijawahi kufikiwa na bandari yoyote ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Mara nyingine zinakuja meli zinakwenda zinapakua bandari nyingine nyingine tofauti tofauti, huku zinakuja meli ndogo, lakini hii imetoka moja kwa moja kwenye bandari ya Japani, imechukua magari kwenye bandari tano, imekuja imeshusha moja kwa moja jijini Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Eric Hamisi amesema bandari ya Dar es Salaam imevunja rekodi ya kupokea idadi kubwa ya magari 3743 yaliyoletwa kwa meli moja kubwa tangu kuanzishwa kwa bandari hiyo. Na katika michezo na burudani, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Wizara ya Afya imeratibu zoezi la hiari la wadau wa sekta hizo kupatiwa chanjo ya COVID-19. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari Daktari Hassan Abbasi amesema kuwa makundi hayo yamependekezwa kupewa kipaumbele kwa kuzingatia pamoja na mambo mengine muhimu kwao kwa jamii na ukweli kwamba kwa mazingira ya kazi zao wako katika athari ya kuambukizwa virusi vya korona. Shaimu kwao kujitokeza siku ya Alhamisi na Ijumaa wiki hii ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam kuanzia saa 3 asubuhi kwa hiari yao wale kujiandikisha katika baraza ya idara zao husika. Huyo ni Daktari Abbasi. Abbasi ameendelea kusema kuwa wale waliokosa kujiandikisha awali wawe wasanii au wanahabari au wanamichezo wajiandikishe mapema kupitia namba 0654063274 au barua pepe matikomniko@basata.go.tz. Ya kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA amefafanua kuwa wasanii walio nje ya Dar es Salaam wataendelea kutumia utaratibu unaoendelea kutangazwa na Wizara ya Afya. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Wizara ya Afya imeratibu zoezi la hiari kwa wadau wa sekta ya michezo kupatiwa chanjo ya COVID-19. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.